Sasa sisi halafu tunakuja kusema maendeleo hamna. Jamani, mimi nataka niwaambie maendeleo ya sisi tutayaharibu sisi wenyewe. Haki ya Mungu, nataka niwaambie, tukitaka maendeleo lazima, na nataka nikwambie hivi, hakuna cha nini, Mama Samia ndio rais. Sisi chama tumeshaamua kwamba huyu ndio rais. Tuliamulia kule Dodoma kwa vitu ambavyo amevifanya mama, na nikwambie mama huyu busara alizonazo ni za ajabu na ni kubwa, lakini mama hana shida yoyote na mwanadamu wa nchi hii. Yeye anataka watu waone maendeleo, wao waletee nini kama unavyoona hivi. Yani tukae. Mimi mwenyewe mheshimiwa, zamani kipindi kabla mama hajaingia, na watu ni shahidi, watu wa Dar es Salaam ambao watanisikiliza leo, ulikuwa unafika Dar es Salaam, ulikuwa imefika pale na ukiangalia kule ziwani unaona kuna meli mbili, meli tatu, hakuna meli zinaleta vitu. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, ukienda pale ukaangalia meli zinavyomwagika pale, sasa ujue meli zinavyokuja, ujue kwanza wanazoendesha tu zimekuja na watu wanaingia mjini, vitu vyote, watu wote wafanya biashara wanaenda. Sasa hivi ukiangalia magari yameongezeka yanayobeba bidhaa, yanayokwenda Burundi, yanayokwenda Rwanda, yanayofanya nini. Hivi mnataka kufanya nini? Kwa sababu madereva wanakuja, watu wanaona Dar es Salaam, mzunguko wa biashara umekuwa mkubwa, umeendelea. Kwa hiyo kwenye hali hiyo mimi niseme tu nimshukuru sana mheshimiwa mama, niwashukuru sana na nishukuru sana wana CCM.
Kabisa. Unajua
Mimi la mno nimalize kwa kusema kama nyie mtaongeza, nawapongeza sana kwa ujio, nawapongeza sana kwa wito ambao tulifanya siku ya Jumamosi. Kwa kweli mkutano ulipendeza vizuri, watu walizungumza. Yani ilikuwa mimi si, kwa kweli mimi si mtaalamu sana wa kuzungumza. Wapo wengine wamezaliwa wanajua kuzungumza, si ndio? Kwa hiyo mimi niambie wazee wangu wote ambao walihudhuria, hatukuweza kwa sababu nafasi ni ndogo. Ninaomba, lakini tunajipanga kufanya, lakini nishukuru na wale ambao wamenisaidia mimi, wamenisaidia mimi ambao wameniwezesha kidogo kwamba tumekisaidia Bwana Mganyizi katika anga kadogo. Kwa hiyo wale ambao nisaidia niendelee kuwashukuru. Kwa hiyo mikutano mikubwa tukiita, ninaomba wahudhurie waje. Na nadhani mkutano utakaofuata sisi tutaufanya Kashai kwa namna ambayo tulikuwa tumejipanga popote au Rwamisheni, tuna mikutano yetu mikubwa tunategemea kuifanya. Kwa hiyo mimi niombe wapuuzie maneno yote wanayoyasikia kule pembeni, waendelee kukipa kura Chama cha Mapinduzi, lakini na wale wanaotembea kura kwa nyumba kwa nyumba waendelee kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, wasikate tamaa. Nyie mnawafia wana Bukoba, kwa sababu pale mnapo chama chetu kitakaposhinda tayari tutakuwa tayari umesogeza maendeleo Bukoba. Tunategemea na sisi tuombe watuletee viwanda, mji wetu ukue, na sisi tuonekane mji ambao una maana sana. Mimi labda barozi, labda kama una jambo labda.
Mimi ni kwa uchache na kwa kumalizia.